Tukirejelea taarifa yetu kuu siku ya leo ni kwamba zaidi ya abiria 9,000 wametatizika leo katika viwanja tofauti tofauti vya ndege Kenya na ughaibuni baada ya marubani 388 wa shirika la ndege la Kenya Airways kufanya mgomo uliokwamisha shughuli nyingi haswa angatua ya JKIA hapa jijini Nairobi.
Na usimamizi wa KQ unavyotambulika kimataifa unasema mgomo huu wa siku moja umesababisha hasara ya zaidi shilingi milioni 300.
Mwanahabari wetu Olive Burrows alikuwa JKIA leo asubuhi na kukumbana na abiria wenye hasira za mkizi wakati akiandaa taarifa hii.
Your lounges are closed. We could have been sitting in the lounges. We are standing for 2-3 hours. This is your hospitality. This is it. Land of innovation and technology. You can't send an email. This is it. All your pilots got sick in the morning. This is it. It's terrible.
Foleni ndefu za wasafiri waliokuwa katika uwanja wa ndege wa Kenya Airways Jumamosi asubuhi, na kero kubwa ni kupewa sababu eti marubani wamechukua mapumziko kwa kuwa ni wagonjwa.
Now we are asking them to come to work in 24 hours from now so that we can continue with our operations and continue engaging with them. So we will take action based on our human resource policy, based on the employment law, and we follow the law, but we will take action from 10:30 tomorrow.
We have a right to go for industrial action.
Afisa mkuu wa Kenya Airways alikuwa amesakamwa na mambo si haba,
In fact, if you look at our results year to date, we had gotten to a point where we were confident that we were going to attain our 2024 aspiration of breaking even.
hasa maafisa wake walipohangaika kutoa majibu kwa abiria wenye ghadhabu, hasa kwani hakukuwa na mikakati bora ya mawasiliano. Hakukuwa na suluhu ya moja kwa moja, kila upande ukisimama kidete. Serikali kuu sasa haina budi kutafuta suluhisho la haraka, kwani taifa linapoteza shilingi milioni 300 kwa siku na sifa za Kenya Airways zinaharibiwa.
We are going to be losing 300 million every day in revenues, that's at a minimum. That excludes the amounts of money we're going to be using to accommodate people, to transport people, and to reconnect people, and then the reputational damage that both Kenya as a country and the airline in general is going to have because of this illegal action.
Lakini serikali na wakuu wa Kenya Airways wanaitoa shinikisho pia.
It's unfair for the pilots to try to test the new administration with a strike.
The purpose of this industrial action is not to test the new government.
Hata hivyo, marubani hao 388 wanasema wakuu wa KQ hawajawajibikia maslahi yao ipasavyo. Sasa Wizara ya Leba imepewa changamoto ya kuleta pande zote mbili kwenye meza ya mazungumzo, huku wakisubiri kufika mahakamani Jumanne. Katika malalamishi yao, marubani hao wanadai kuwa rubani mkuu hana tajriba ya wadhifa huo. Hazina ya mpango wa akiba yao ya ustaafu iliondolewa bila kuwahusisha. Kuna uonevu na hujuma dhidi ya muungano wao na wanachama, pamoja na madai kwamba uongozi wa wasimamizi wa KQ ni hafifu.
The demands from the Kalpa to remove or to reinstate people is completely unacceptable to us as a board.
Bila shaka wapiganapo fahali wawili, ziumiazo ni nyasi. Abiria wanaumia na uchumi unaathirika. Olive Burrows, NTV.